Naam, Januari 8, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuomba subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni nyingine tena kubwa na inaruka kutokea hapa Kibaha, na leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Mwana Mapinduzi, tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV na tuna mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye, lakini huu ni kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unatarajiwa kufanyika Januari 21, 2025, ambao wanakwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Lakini yeye pia ni mmoja kati ya wale ambao wametia nia na anakwenda kugombea ujumbe katika kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na siko peke yangu, pia nipo na Israel Mapunda, na kikubwa zaidi kwa ajili ya kuifanya exclusive iwe kubwa pia zaidi. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Nawe pia.
Tumefurahi kukuona, lakini asante kwa kukubali kukaa na sisi.
Mimi ni napenda kuongea na watu. Kazi niliyochagua mimi ni ya kuongea. Ukishaamua kuwa mchungaji au askofu, umechagua kazi ya kuongea na watu. Na watu wanifanya mimi niwe comfortable zaidi kuliko wanyama au viumbe wengine.
Okay, karibu sana na ni mara yetu ya kwanza tunakwenda kuzungumza na wewe.
Nashukuru nimeifahamu Icon TV. Ingawa ameniambia Israeli kwamba mlikuwa mnarusha vipindi vyangu nikiwa Singida kwenye mikutano. Ya kumbe bwana wadau kumbe ni wengi. Yeah.
Sasa sisi ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, amefanya nini kwenye hilo?
Mwenyekiti wa kamati ya nidhamu yeye ndo
Yeye chama.
Analetewa kesi na katibu mkuu kidocument ndo anaamua. Asipoletewa anaweza kuamua nini?
Kwa maana hiyo
Na after law. Hebu semeni siri gani ya chama ametoa zaidi ya kuemea rushwa? Hamna. Siri gani ya chama ametoa? Hamna. Ni mambo ya kawaida ya kampeni tu ambayo hayo na nyie mwe mnafanya uchunguzi kurukia tu.
Shutuma dhidi ya mwenyekiti wake
kufanya nini? Kufanya nini?
Kusema kwamba anahodhi madaraka.
Kwani uongo?
Kwamba Mbowe anahodhi madaraka?
Yes.
Anahodhi kivipi?
Lissu ni makamu mwenyekiti. Lakini cha pili ni mojawapo ya viongozi wanaokaa ndani ya kamati kuu. Nafikiri ni mtu sahihi wa kutuambia anahodhi madaraka vipi. Sawa? Anaba experience maamuzi mengi ya kamati kuu yanalazimika kupita kwa mgongo wake, kwa nguvu yake. Lakini cha pili ni ukweli ni kwamba unahodhi madaraka, kwa sababu kwa nini usiachie wenzako katika mazingira ya siasa ilipofikia hapa? Katika hatua ya kawaida Mtei hakusubiri mambo kama haya. Alivyoona mambo yamekuwa magumu na umri umekwenda akamwachia Bob Makani.
Siasa ilikuwa rahisi kidogo kipindi hicho.
Kati ya siasa rahisi sasa hivi. Akamwachia Bob Makani. Bob Makani yeye hakusubiri hali hivi, akamwachia mwenzake. Why mbona asimwachie mwenzake? Kama hawezi kumwachia Lissu, anataka kumwachia nani? Kama hawezi kumwachia Lissu ambaye alimwamini kumfanya kuwa makamu wake. Alimwamini kumpa, amesema amempa nyumba Dodoma. Kama alimwamini hivyo, anaogopa ni kumwachia. Kama huyu alimwamini kamvua kutoka NCR akamleta Chadema, anashindwa kumwamini kwa nafasi ya mwenyekiti. Kama alimwamini kumpitisha mgombea urais mwaka 2020, anashindwa kumwamini aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020. Atakuamini wewe katibu kata? Atakuamini wewe katibu tarafa? Atakuamini wewe mwenyekiti wa wilaya?
Lakini hajahozi madaraka, na nimemsikia hata kwenye interview yake alikuwa anazungumza, anasema hata hichi ambacho kimetokea si kwa mujibu wa kwake yeye, ni wanachama wenyewe ndio wanataka Mbowe hawe pale. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea sasa hivi, wanachama wakimkataa tarehe 21 yupo tayari, yeye hana shida juu ya hilo.
Kati ya mambo ambayo ni drama ni hayo mambo ukitaka kuyakuza hayo, kusema wanachama wanataka wenyewe. Mtu mzima analazimishwaje? Yaani unaambia muue mama yako, sema wanachama nataka ni muue mama yangu, unaona muua. Una akili ya kuweza kwamba
kwa hiyo yale ni matakwa yako yeye mwenyewe, yani
2020, 2000 na ngapi? Na 20. Wanachama hawa walimwendea, wanamuomba agombe urais. Agombe nini?
Urais. Mbona aliacha? Kaambia jamani, upepo sasa hivi hao mbele ya mzee Jiwe huu nimwachie anayetembea na risasi mgongoni huyu. Walimuomba lakini akatumia akili yake na utachana, bwana bwana, paona mkoa umeniomba, lazima niwaze pia hali halisi ya siasa hivi, nimwachie mimi mwenzangu naye apambane kwa nafasi yake. Unaelewa? Kama mwaka ule walimfuata wanachama na akawakatalia, ameshindwa kuwakatalia safari hii. Wanachama ndio wakwambie lolote unafanya.
Wakati kuna mkutano ambao uliitishwa na wanachama ambao wanamuunga mkono pia, alisema kwamba sitagombea lakini mnipe saa 48. Katika hizo saa 48 alisema nikiona chama changu kinaenda kwenda shimoni, nitachukua nafasi, nitaingia ulingoni. Sasa kwa maana hiyo, tafsiri hiyo, udhani uone kama ni kweli chama chake kinaenda kuingia ndani ya shimo?
Kama Lissu anaweza kuingiza chama shimoni, basi tuko na mtu ambaye hafai kabisa. Na tamshangaa mwenyekiti kana mtu ambaye ni makamu wake alafu anataka kuingiza chama shimoni. Fikiria hivi, mwaka 2020 Lissu kama angeshinda urais hivi tunaongea angekuwa nani? Alikuwa rais wa nchi, sio? Kwa hiyo tumekuwa tunaongelea rais wa nchi, unamshutumu kwamba atakinda chama shimoni. Atakinda chama. Rais wa nini? Wa nchi. Chama cha Mapinduzi wana akili sana. Wao hawachagui mwenyekiti wa chama mpaka sio mtu ashinde urais. Atakayeshinda urais kwanza tunafanya kwa mwenyekiti wao wa chama. Hawamchagui yote yule. Rais wa nchi ndio mwenyekiti wa nini? Wa chama. Kama wananchi wamemkubali, wamemchagua kwa nafasi ya urais, sisi ni akina nani tumkatae? Chama kundi dogo. Unaelewa? Huyu tumpe nafasi ili awavute na wengine wao wanachama wetu. Hata wengine ndio sio wanachama wetu, awavute waje kwetu. Lakini cha pili ambacho ni kibaya sana, hiki cha kusema tafakari masaa 48 akiona au kufanya hivyo, nashawishika kuyaamini maneno ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema kwamba alivyosema anataka kung'atuka, watu wakamwambia Mwalimu using'atuke. Taifa bado changa sana, bado changa sana, na umelitoa mbali sana. Taifa hili usiliache, bila wewe taifa liweze kwenda. Mwalimu Nyerere akatafakari akawaza, yeye Nyerere hata sio masaa 48. Unaelewa? Akachunguza, hawa wananiambia taifa bado changa, nimelitoa mbali, nikiondoka taifa litadumbukia. Hawa ni kweli? Akachunguza gundua kumbe hawa wanaosema hivi hawana maslahi kweli kwa serikali, wana maslahi. Wanasema changa taifa, kumbe changa familia zao na matumbo yao. Akaamua msidanganye nyie, mimi nang'atuka. Akang'atuka. Je, huamini kwamba hata namwambia kwamba akiacha chama kidumbukia shimoni au kitapotea? Je, hawana maslahi kweli na ruzuku ya Chadema? Hawana maslahi chama hiki? Hawajafanya kwa sakosi yao? Wangesema watu wa kawaida wa chini kabisa ambao hata hawana maslahi, ndio labda tungesema hivyo. Wanaosema wengi ni viongozi humo ndani tu ambao wana maslahi yao.
Na hiyo pia
Kumbuka mwenyekiti akiwa mwenyekiti ana mambo kama manne. Leo nasema mawili tu. La kwanza ni mteuzi. Ni nini? Mteuzi. Katibu mkuu ni yeye muhusika. Naibu katibu mkuu bara yeye. Naibu katibu mkuu Zanzibar ni yeye. Wakurugenzi wa idara mbalimbali yeye. Wajumbe 6 wa kamati kuu yeye. Hasa hao ambao wamewateua hao wanawaza kiingia mwingine atateua.
Ni katiba yenu lakini wenyewe.
Yes, kwa maana kwamba kuna watu wanaweza kushauri waambia kwamba usiondoke, kumbe wao sio kwamba wanakuhurumia wewe, wanajihurumia wao kwamba kuondoka kwako wewe unaondoka na nafasi yangu. Kwa hiyo endelea kubaki bwana, mimi angalau nitaenda katibu mkuu tena au naibu katibu mkuu au niwe mjumbe wa kamati kuu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba takiwa ya tafakari ajue kwamba hao wananiambia hawa wana maslahi. Kuingia kwangu mimi nitaendelea kusurvive, akiingia mwingine nafasi hatakuwa nazo. Huo ni ukweli. Kwa hiyo mwenyewe aliyagundua mambo hayo. Wala usiwaze kwamba kwa sababu wanakushawishi watu ndio kubali. Kikwete alisema za kuambia ongeza.
Lakini wanasema Lissu hana fedha, uchumi wake umeteteleka kidogo, lakini Mbowe kidogo na uchumi, hata ukiwaambia mkutano fulani uandaliwe sehemu fulani, yeye anachukua hela mkononi anaweka pale. Wewe Lissu hana chochote.
Nakubali kweli Lissu mbangaizaji. Na mimi ni mbangaizaji.
Mtakiongozaje chama?
Nakubali Lissu mbangaizaji.
Na pale hakuna hela.
Kwamba watu wanafanya kazi pale wanajitolea.
Sikiliza, nakubali mimi ni mbangaizaji. Na Lissu nini? Mbangaizaji.
Mbagenza
Chama hiki hakijawahi kumteua mtu kwa sababu ni tajiri. Hii sio klabu ya mpira kaka. Sio klabu ya nini? Klabu ya mpira, kila klabu ina tajiri wake, sio? Sio. Ni klabu ya nini hiyo? Chama cha siasa ni chama cha watu, chama cha wananchi. Wache watu wakifadhili chama chao. Ukisikia ada, unasikia nini? Ada 2500 kwa mwaka. Una wanachama milioni 6. Kila mwanachama toa shilingi ngapi? 2500. Bilioni ngapi hizo? Uwezo kuendesha chama. Tangu lini chama hiki kimewahi kukosa hela? Walipofungwa jela kina Mbowe na wengine kulipa milioni ngapi zile? Si 300 na kitu. Wananchi kuchanga.
Lakini Mbowe unatakiwa umtoe kwamba Mbowe nani, I mean kwamba nazungumzia Lissu kwa sababu tumemsikia Wenje akisema kwamba hajawahi kukichangia hiki chama.
Wakalipa. Listen, listen, listen. Listen carefully. Listen carefully. Walipoingizwa jela, chama si, wananchi sio changia, wewe chama changia. Si ndivyo? Achilia mbali. Chama kinapoanza hakianzi na mtu tajiri, kinaanza na mtu ambaye ana nia njema, ana sera nzuri, anaweza kuelezea vizuri watu wakamuunga mkono. Unajua nikwambie, ni kama kanisa. Kanisa inaanza na mtu mchonja mwenye wito. Ukiwa na wito, watu wakaanza kuombea, watu kusikiliza sera zao na mahubiri yako, wanakuja. Watu wakija wanatoa nini? Sadaka. Wanatoa nini? Sadaka. Kwa sababu wamependa mahubiri yako. Watajenga kanisa wao, sio? Watajenga kanisa kama vitu watanunua wenyewe wao, na mtaenda. Watakufadhili mpaka wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa hilo. Unaelewa? Chama cha siasa hivyo hivyo. Ukikosa chama cha kuchangiwa unakosa wafuasi. Kuchangiwa ndio wafuasi wenyewe. Ukianza kuweka element za kwamba ni tajiri, una hela. Brother, huna hela za kuwafanya walipe mawakala nchi yote nzima hii. Huna hela za kuwafanya watu walipe wagombee chama. Huna hela za kuwapa watu wote wavae magwanda ya chama. Huna hela. Lakini kikijengwa kwa msingi ya wanachama wenyewe, wana chama chao, wachangia wenyewe, hata kama una hela zako, ni kuongeza ufuasi. Ni kuongeza nini? Ufuasi. Lakini si tu kuongeza ufuasi peke yake, kuwafanya watu wa oni, yaani wanajifiri kwamba na wenyewe wamiliki wa chama hicho. Wataka kukipigania kwa level ya mtaa, wataka kuipigania, kugombea, kuingia kana kusimama wenyewe kwa wenyewe. Hilo linaweza kutendeka Chadema ambayo kimekuwa komaa kamanda miaka yote. Komaa kamanda miaka yote.
Watu wanavyo.
Ukiongea hivyo watu watakuuliza uchaguzi wa serikali za mtaa, mawakala walilipo na chama, wagombea walipewa hata shilingi moja kugombea. Uulize wagombea, wamejigharamikia wenyewe. Leo unasema una hela leo kweli? Unasema na hela? Actually tukiamua kusema mambo ya hela haya, ndio wale wanaohongwa hela. Hatuamini kama hizo hela za kwetu. Hatuamini hizo hela kama za kwetu. Natoka upande wa pili kuja kuharibu chama upande wetu huko.
Kuna kiongozi fulani wa siasa upande wa CCM aliongea kwamba wamwache Mbowe aendelee kubaki pale kwenye chama. Akiondoka yeye aende pale akatimize furaha za Mheshimiwa Rais, na akiondoka yeye chama kinakufa. Wewe unazungumziaje hili?
Tangu lini shetani alikuchagulia kanisa mchungaji? Nakuuliza. Tangu lini shetani aliwahi kulichagulia kanisa mchungaji?
Kwamba akiondoka Mbowe chama hiki kinakufa, aende pale akae akamilishe furaha za Mheshimiwa Rais.
Na hiyo inazua mashaka makubwa. Mimi ningekuwa Mbowe ningemclash hapo hapo. Huna wewe kunitetea mimi.
Kwa kunyamaza kwake
Maana yake yes, ni wenzangu.
Alipewa nafasi.
Ukisikia Chadema actually chama pinzani chenye malengo la kung'oa CCM madarakani kiingie chenyewe. Chama ambacho mahasimu wako, wapinzani wako wanakusifia, maanake una madhara kwao. Huna madhara kwao. Na ndio maana nikwambie, ukisikia si niseme hata kwa mambo ya uchezaji. Ukisikia Yanga wanamsifia kocha fulani, refa fulani, ambaye sio upande wao. Yaani kwa mfano tuone kwa mfano wanacheza Simba na Yanga, sio? Alafu kocha wa Simba amekamata kipenga Awe refari, halafu Yanga wakamsifia, basi huyo sio kocha wa Simba, atakuwa ni kocha wa Yanga.